Kuingilia kati kwamba hawa asipowazuia kweli watafika mahala aliko mtoto na watarudi tena kwa huyu mfalme. Lakini kwa sababu huyu mfalme wakati ule alikuwa anamwakilisha shetani anayewatawala Wayahudi, basi huyu mfalme atakachokifanya kitamwangamiza huyu mtoto. Mungu akaingilia kati kwa njia ya ndoto, akawaambia hivi kwamba hayo mlioambiwa na Herode, mnapokwenda pale aliko mtoto, msirudie njia hiyo, msirudi huko, shikeni njia nyingine, kwa maana huyu Herode aliwaambia vile anataka kumwangamiza nani? Huyo mtoto. Na kwa sababu hawa watu walimsikiliza Mungu, ingawa mara ya kwanza walikuwa wameacha agizo la kwanza, sasa agizo la pili wakasimama. Inawezekana katikati yetu kuna mtu ambaye toka alipookoka alisikiliza neno la Mungu akaanza kulifuata, lakini kadiri alivyoanza kutembea kusonga mbele, hapo katikati akaanza kupuuzia, akawa azingatii, na kwa sababu hiyo uwepo wa Mungu ukawa umeondoka kwake. Lakini mchana wa leo unaweza ukasimama katika hali ya upya na moyo wako ukaufanya ukawa mnyoofu, ukaanza kufuatilia neno la Mungu, ukaanza kuelekea katika njia ya Mungu, na ninakwambia hakika Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi atakuuisha, atakutengeneza, atakuimarisha, atazidi kuonekana katika maisha yako, kama jinsi ambavyo ndugu hawa nyota ilipotea, lakini walipogeuka kwa mara ya pili kuelekea kule Bethlehemu, ile nyota wakaiona tena, wakaanza kuifuata. Nataka tuombe sasa mchana wa leo, ile nyota ya Kristo, ule uwepo wa Mungu uliokuwa haupo kwako, Mungu akaurudishe kwa mara nyingine tena, uanze kusimama na kumuona Kristo akiwa pamoja na wewe, akiwa mbele zako. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakafata. Ukiamua kufuata leo hii, Mungu ataonekana kwako. Mungu hayuko mbali. Yesu Kristo kiu yake na mapenzi yake na lengo lake ni kuonekana kwetu. Anasema ya kwamba mtu akikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yake, aombe lolote atakalo atatenda. Lakini anasema yeye Kristo mwenyewe na Mungu Baba atajidhihirisha kwako na atajidhihirisha kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mbona wakati mwingine hatuoni udhihirisho wa Kristo katika maisha yetu? Inawezekana ni kwa sababu kuna maagizo fulani fulani ya neno la Mungu tumeyaweka pembeni. Tumeamua kwenda Yerusalemu badala ya kwenda Bethlehemu, na kwa sababu hiyo nyota ya Kristo haionekani kwako wala kwangu. Kwa hiyo kunakuwa ni kipindi kikavu, lakini ukiamua mchana wa leo kugeuka kwenda Bethlehemu badala ya Yerusalemu, na kuambia utamuona mtoto Yesu mahali alipo, utauona uwezo wa Kristo, utaiona neema ya Mungu, utauona ushindi wa Bwana Yesu. Pigie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakafika mahala pale, wakamkuta yule mtoto na wakafurahi sana. Wokovu jamani ni raha, ni furaha. Hata kama kuna zoruba, hata kama kuna wingu, hata kama kuna, lakini tukiwa ndani ya Kristo lazima tujisikie kuwa na furaha, tujisikie kuwa na amani, tujisikie kubarikiwa. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Basi naomba simama sawa kwa miguu yako tumalizie. Tusichukue muda mwingi kwa sababu leo ni sikukuu. Tusichukue muda mwingi kwa sababu leo ni sikukuu. Funika macho yako, weka mikono yako juu. Funika macho yako, inua mikono yako. Tumesoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mathayo. Kwa hawa ndugu wanaitwa mamajusi, weka mikono yako juu, funika macho. Kwa hawa ndugu wanaitwa mamajusi. Nimekuhubiria habari ya neno la Mungu kupitia kitabu hicho, kupitia habari ya mamajusi hapo, jinsi walivyofanya, jinsi walivyokwenda, jinsi walivyoacha, jinsi walivyogeuka na hatimaye wakafika mahali alipo Yesu Kristo. Lakini kabla ya hapo nimekusomea neno la Mungu kitabu kile cha Luka ile sura ya pili, kwamba walikoko watu wengine wanaitwa wachungaji. Hawa walikwenda moja kwa moja mahali aliko Yesu, maana waliambiwa kwamba waende kwenye holi ya kulishia mifugo ambayo ilikuwa ni holi lao pale. Wao wameliacha pale, wako mbali, wanalisha mifugo yao kwa zamu, tena ni usiku.
Jinsi ambavyo Mungu alikuwa amewaelekeza. Hawa wengine hawa wanaitwa mamajusi, wao walipoambiwa habari hizo, wao walipoiona ile nyota, wakaambiwa kabisa kabisa kwamba nyota hii ni kutangaza habari ya mfalme amezaliwa, kuna mtoto amezaliwa ni mfalme. Wakaanza kuifuata hiyo nyota, lakini wakati wanaanza kuifuata hawakwenda tena kule ambako nyota ilipokuwa. Wakashauriana, wakaamua waende moja kwa moja wapi? Yerusalemu. Yerusalemu kule kulikuwa kuna makao makuu ya Rumi, kule kulikuwa mfalme anaitwa Herode. Nadhani walikwenda kule ili kupata mashauri mawili matatu, lakini akili yao ikawaambia huyu mtoto kwa sababu ni mfalme atakuwa kule kule Yerusalemu. Badala ya kwenda Bethlehemu, wao wakaenda Yerusalemu. Ndivyo yalivyo maisha yetu ya leo. Badala ya kusikia Mungu ametuelekeza tufanye nini na tukatii hayo ambayo anatuelekeza, tunajikuta tunakwenda ambako siko, na tunapokwenda kule ambako siko, tunajikuta Yesu haonekani kwenye maisha yetu. Anayekwenda kuonekana kule ambako tumekwenda siko anakuwa ni shetani, ni mwakilishi wa shetani, ni ibilisi. Huko nako anaanza kutengeneza ila na uongo kwa ajili ya kutuangamiza, kwa ajili ya kutupoteza kabisa. Kila mmoja wetu mchana wa leo asimame kwa miguu yake, aelewe neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu. Kama Mungu ametuambia twende hivi, twende hivi. Amesema twende huku, twende huku. Kule ambako ametuelekeza ndio huko huko twende. Bila shaka tutamuona Kristo katika maisha yetu. Bila shaka nyota ya Kristo itang'ara kwenye maisha yetu. Bila shaka yale yote ambayo Mungu aliyakusudia kuyatenda katika maisha ya wanadamu wote ambao tumempa Yesu maisha yataonekana kwetu. Na ndivyo ilivyotokea. Walipofika kwa Yerusalemu wakageuka, wakaamua kuifuata ile nyota kule Bethlehemu. Nyota ikawatokea tena. Nataka mchana wa leo nyota hiyo ikutokee tena. Yesu Kristo akutokee tena, uweza wake ukakutokee tena, ukatengeneze maisha yako katika hali ya upya. Biblia inasema walipokuwa wamefika kule, hawa ndugu toka walipoona nyota siku ile ya kwanza, bado huko njiani unahangaika kutafuta Yesu yuko wapi? Yesu yuko mahali hapa. Yesu yupo mahali hapa kwa ajili ya kusaidia. Anapatikana katika neno lake. Anasema natembea katika njia ya haki, natembea katika njia ya haki, apate kulisisha baraka, apate kuweka hukumu kwa wale ambao watendi haki wakae pembeni, walio haki akapate kuwapa baraka zake zote. Wale wanaotaka kutengeneza maisha yao katika hali ya upya kwa Krismasi ya leo, yaani unajiona kabisa kweli unamtafuta Yesu, lakini hujaona uweza wake, hujauona, haujadhihirika kwako. Sogea huku mbele ili tuweze kuomba pamoja. Unataka kutengeneza kwa namna moja ama nyingine. Hata yule ndugu aliyesema kwamba alikuwa ameokoka sasa amerudi nyuma, aje huku mbele. Au naye mahitaji mengine yote. Yesu kwa kweli unatembea katika njia yake, lakini kuna vifungo vinavyokuandama, kuna shida zinazokuandama, kuna mateso yanayokuandama, kuna ila fulani fulani za adui zinazoinuka. Sogea huku mbele tukaombe pamoja, twende tukae sikukuu kwa amani. Wale wanaohitaji maombezi, wanaohitaji kutengeneza katika hali ya upya, wanaoiona ni kwamba yani njia wanayokwenda kabisa hawaoni kabisa, hawaoni kabisa. Wanataka kuona wema wa Mungu, wanataka kuona uwezo wa Mungu, wanataka kuona nyota ya Kristo iking'ara katika maisha yao. Hawataki tena kwenda Yerusalemu, wanataka waende Bethlehemu. Hawataki tena kupita katika njia ya giza, wanataka wapite katika njia ya nuru ya Yesu Kristo. Sogea mbele, sogeeni mbele wanaotaka kurekebisha mambo yao.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,